Asante kwa wale wote ambao mnazidi kutununulia credit pamoja na kuweza kutuwekea data, wengine mnazidi kutununulia kahawa. Bila nyinyi kituo hichi hakingekuwa kinazidi kusonga. Kwa hivyo data zenu ndizo zinahakikisha kwamba tunazidi kupakia matukio. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, kwa sababu ya bila nyinyi tungekuwa tumekwama. Karibu ili tuweze kusonga mbele, wapenzi watazamaji. Vijana wa Gen Z wameweza kusema hivi, niweze kuwaambia wananchi, hawawezi wakachoka kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Hawataenda kukoma kupigania taifa la Kenya ili wananchi wasinyanyaswe, ili wananchi wasitozwe ushuru mwingi, ili wananchi pesa zao ambazo wanatozwa zisitumike vibaya. Hawaendi kuchoka, wataendelea mbele licha ya kwamba mnamo siku ya Jumamosi tarehe 22 William Ruto aliweza kusneak kuelekea Eldoret, akaweza kuandaa mkutano na vijana wa Gen Z wa upande wa Eldoret ili angalau waache kumpea aibu kwa kuweza kuandaa maandamano upande wa Eldoret kwa sababu anatoka eneo lile. I'm told mikutano bado inazidi kuendelea na itaendelea kote nchini. Sijui atakuja kuandaa mikutano kwa watu zaidi ya milioni 18 kwa sababu vijana ambao wako hapa nchini Kenya it's over 18 million. So atakuja waite vijana wote 18 million azungumze na wao. Kipindi ambapo vijana hao wa Gen Z wameweza kusema hivi, hawaendi kuacha maandamano, hawaendi kutembelea State House next week, hawaendi kutembelea Parliament next week, hawaendi kuacha kufunga barabara upande wa Nairobi. Makanisa, muungano wa makanisa kote nchini wameweza kujitokeza na wao, kisha wakajiunga na vijana wa Gen Z kwenye kupingana na mswada wa bajeti. Kwa hivyo makanisa wameweza kuwaambia vijana wa Gen Z, songa mbele, pigania uhuru wenu, hakikisha kwamba pesa zenu zinatumika vizuri, hakikisha kwamba taifa la Kenya manyanyaso yanaisha. Na kama pastors mnamaanisha hichi ambacho mmeweza kusema, hakikisha kwamba wale wabunge wote ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti hamuwapei nafasi kwenye kanisa. Yes, I'm talking to you pastors. Kama haya ambayo mmeweza kuyasema, haya ambayo ninaripoti mnamaanisha, hakikisha hivi kuanzia tarehe 23 Juni wabunge wote wale ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti wakikuja kwenye kanisa lenu, msiwapee kipasa sauti wa wadanganye wananchi. If you want to liberate this country, pastors, do as I've said. Kulingana na kipengele cha 37 cha katiba ya Kenya, kinaruhusu wa Kenya kuandamana, kukutana pamoja, kuandaa mkutano wa amani, kupicket na kupetition. Katiba inaruhusu. Katiba inaruhusu. So unashangaa penye maafisa wa polisi wanatoa katiba yao, wanawarushia wananchi tear gas, wanawaumiza wengine. Na kufika hii leo kuna mtoto mwingine Mkenya Gen Z ameweza kufariki baada ya kuweza kugongwa teke sehemu zake za asiri na afisa wa polisi. Kwani afisa wa polisi alikuwa anaenda taekwondo? Si kazi yake ni kuweza kuleta amani? Kazi yake ni kuweza kuchunga kwanza vurugu isije katokea. Katiba inasema kwamba kipindi ambapo mwananchi anaandamana, afisa wa polisi anapaswa kuweza kuwachunga. According to the report I'm having, ladies and gentlemen, National Council Churches of Kenya, in short form NCCK, wameweza kujiunga na vijana wa Gen Z, wakasema kwamba tafadhali msichoke, songa mbele, andamana, mswada wa bajeti uweze kuondolewa, kisha tuweze kurudi kwa drawing board. NCCK, muungano wa mapasta wakiongozwa na chairperson wao kwenye branch ya Machakos mwenye anaitwa Festus Malua ameweza kuambia Gen Z, fanya hivi, kama mmeweza kukataa mswada wa bajeti, sisi ni akina nani pastors tuweze kukubali huo mswada wa bajeti? Na sisi tumekataa. Hivyo basi hawa mapastors wanataka ule mswada wa bajeti uweze kutupiliwa mbali, kisha mswada mpya uweze kuundwa. Makanisa haya vile vile, muungano huu wa makanisa wameweza kujitokeza na kuweza kuonya maafisa wa polisi dhidi ya kutumia nguvu nyingi za kuweza kuwapiga wananchi kipindi ambapo wanaandamana. Like now, have told you, vijana wawili wamekwisha fariki wenye walikuwa wanaandaa maandamano ya amani. I think you saw wakifanya hivi. You saw wakifanya hivi, ishara kwamba maandamano yao yalikuwa ya amani. Maandamano yale hayakuwa ya vita. NCCK, National Council Church of Kenya, wameweza kusema hivi, makanisa yameweza kupingana na jinsi ambavyo polisi wanatumia nguvu nyingi kuweza kuwatwanga wananchi. Polisi kazi yake amepewa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaandamana kwa amani, wanawapea ulinzi ili wale ambao wako na nia mbaya wasije wakaleta vurugu kwenye maandamano. Unanielewa ladies and gentlemen? Kanisa hili la National Council Churches of Kenya wakiongozwa naye Festus Malua wanajitokeza siku moja peke yake baada ya Catholic Diocese of Murang'a under Bishop James Wainaina, naye aliweza kujitokeza kisha akaweza kuunga vijana wa Gen Z waweze kuandamana. Bishop James Wainaina aliweza kusema hivi, kila Mkenya yuko na uhuru wa kuweza kuandamana. Vijana waandamane mpaka kipindi ambapo serikali itaweza kuwasikiliza. Na nielewe wapenzi watazamaji. Unajua, ninashangaa sana kipindi ambapo makanisa yameweza kujitokeza kuunga vijana wa Gen Z kupigania haki, kuleta usawa pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba mali ya wananchi hayatumiki vibaya. In the same way or on the same side, these churches fronted William Ruto as their candidate. They fronted William Ruto as their candidate. Kipindi cha kupiga kura waliweza kusema hivi, for the first time we are going to have a president who is a God-fearing. President mgani mwenye ako God-fearing? Anawawekea wananchi taxes za juu. President mgani mwenye ako God-fearing anatumia shilingi milioni 200 kuelekea upande wa Amerika? President gani mwenye ako God fearing, kama anamuogopa, kama anamcha Mungu, anawekea sanitary towel, sodo, vitambaa vya sodo, ushuru mkubwa? Kwani hana wasichana yeye? President Ruto hana wasichana? President Ruto hana wajukuu? Kipindi ambapo anaongeza mpaka diapers. So inaonekana kwamba mapasta wameweza kugundua kwamba waliweza kudanganywa na Bwana Ruto, na sasa hivi wameona kwamba ni heri waweze kujiunga na vijana ambao wanataka kuleta ukombozi katika taifa letu. Ya, wameweza kuzungumza hivyo kwenye habari ambazo waliweza kutuma kuelekea kwa vyombo vya habari. Wanasema kwamba vijana wasonge mbele. Na nimekuambia kwamba Ruto ameweza kuogopa kwa sababu hawa vijana wamesema kwamba next week Monday they are going to call all MPs wenye waliweza kupiga yes, wawaambie endelea hivyo hivyo, nataka tukutane kipindi cha impeachment. In fact, hawa vijana wamesema kwamba they are going to start collecting signatures to recall all MPs. Tuesday vijana wamesema kwamba ni parliament wanapatana, wanaenda kuandamana parliament kipindi ambapo kamati ya bunge itakuwa inajadili mswada wa bajeti. Wednesday watakuwa wanaandamana ili kuweza kulalamikia maisha ya Rexy, kijana mkakamavu ambaye aliweza kufariki kwa kuweza kupigania uhuru wa taifa letu. Thursday barabara zote za Nairobi zitafungwa na vijana hao wataandamana kuelekea upande wa State House. And that's why William Ruto ameweza kuogopa kwamba vijana hawa wanaweza wakamuondoa mamlakani. Ameweza kuamua kuandaa mkutano wa kisiri upande wa Eldoret. Hatujui kesho atakuwa Nakuru, hatujui Monday ataweza kuwa hata Kisii penye kuna State Lodge. Ajaribu kuweza kuwatuliza hasira za hao vijana. Lakini kitu kizuri ni kile makanisa yameweza kujiunga na sisi kwenye kupigania usawa, uhuru, matumizi mazuri ya pesa za Kenya. Makanisa yameweza kujiunga nasi ili tuweze kupingana na mswada wa bajeti. Makanisa yameweza kujiunga nasi kuweza kukataa utawala mbaya wa Rais Ruto. Very nice. Very nice. Kama pastors wanamaanisha kile ambacho wamekisema, kuanzia kesho tarehe 23 wanapaswa kuweza kuwanyima viongozi wote wale ambao wanaunga huu mswada kipaza sauti wasije wakazungumza, starting from President Ruto. Wanyimwe vipasa sauti. What is your take, ladies and gentlemen?